Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Ilikuwa ni jambo la kushtua kabisa, kwanza halikuwa lipo kwenye akili yangu, lakini kwa kuwa nina taaluma hiyo, nilipowaambia ni kama ni watu wazima, basi labda kuna kitu wamekiona kutoka kwangu, kwa hiyo watataka huduma hii. Basi ndipo tulipoanzia hapo.
Haikuwa ngumu. Kosti, kocha mkuu, kocha mkubwa, kocha wa kudumu, unakuja kuwa kocha wa muda, haikukusumbua hiyo?
Unajua kuna vitu ambavyo kwanza kama binadamu na vile kama mwalimu, unajua ni ukweli usiofichika, ni ukweli usiofichika katika timu ambazo ni wa giant katika nchi hii, basi Simba huwezi kuacha kuwataja. Sasa ikiwa wao wameona kwamba una kitu unaweza ukafanya kwao, basi kaona na mimi pia nije nijaribu, na mimi nionyeshe kile nilichokuwa nacho kukabiliana na changamoto hii. Kuna vitu vingi humo ndani, utajifunza vitu vingi, utakutana na wachezaji wakubwa, wachezaji wengi wenye experience, nawe kama mwalimu basi nafikiri kwa namna moja au nyingine utakuwa umepata kitu. Kwa hiyo nilifikiria sana hilo, nikaongea na familia yangu juu ya hilo, wakaniambia pressure, nikamwambia pressure zinatofautiana rangi tu, lakini hizi hizi hapa kwangu pia vile pana pressure kweli kweli.
Ndio.
Lakini kwa mujibu wa kazi yetu sisi hilo ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba nilikuwa willing kwa kweli kuja kuikabili changamoto. Kwa hiyo naamini kabisa na mimi nitakuwa nimepata kitu na kujifunza kitu kwenye kitu kikubwa kama hichi.
Ndio.
Hilo ndio lilikuwa kubwa.
Baada ya kukutangaza na kukabidhi mikoba rasmi, ukajiunga na timu, ukaja Malawi. Lakini mkiwa Malawi zikazuka taarifa Mgunda hana vyeti. Kwa mantiki hiyo ni kwa hautawezekana. Umelipata hili. Kwanza unajisikiaje binafsi kuona unaambiwa huna vyeti, lakini usahihi wake ukoje licha kwamba tayari mamlaka za soka nchini zimeshaweka usahihi?
Kwanza niliamini kitu kimoja. Simba ni taasisi kubwa, isingeweza kukurupuka mpaka kunitafuta mimi, na maana kwamba watakuwa wameenda wamefanya uchambuzi yakinifu
Yakinifu.
kwa kina. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba mimi nina sifa gani. Na hata lilipotokea watu wengi walitaharuki, fanya nini, nikaambia wana haki ya kusema, lakini kibaya ni kusema kitu ambacho hukijui.
Ndio.
Kule kwetu Tanga naambia ambiwa. Ambiwa. Sasa wewe umeambiwa nani? Ambiwa. Sasa kwa kuwa nilikuwa na ukweli naujua na usahihi upo, na nimepata simu nyingi sana.
Ndio. Yep. Ndio.
Na bahati mbaya watu wetu nyinyi wa habari mnafanya kazi nzuri mno, lakini wakati mwingine basi hata kubalance story hamtaki, hamwezi.
Yeah.
Juma Mgunda ndio mimi, mnanijua, mnanifahamu, mnanielewa. Sikupata simu hata hii
Moja.
ya kutoka chombo chote cha habari. Bwana Mgunda, kuna 1 2 3, wewe ndio mhusika mkuu, hebu tuambie hili likoje? Kaona kwa kuwa sikuulizwa na mimi sijibu.
Ndio.
Ni tuache wenyewe tu, kwa sababu siku zote nikwambia Bwana Ahmed, jengo hata liwe lina ghorofa 800, siku zote uongo unapanda lifti.
Yeah.
Uongo unapanda lifti, utafika haraka. Ukweli wa ngazi. Sasa kwa hiyo utachelewa tu. Hii pressure siku mbili hizi mlizopata, poleni. Lakini nilikuwa naamini mnaelewa na mnajua.
Asante.
Lakini ukweli umefika. Unaona bwana, wale waongo wote kwa mujibu wa hilo tatizo ambalo limefika, basi na mtu akisema uongo na ukweli ukithibitika, kuna haja ya kulumbana?
Hauna.
Si ukweli ushathibitika? Sasa tatizo liko wapi tena? Lakini kwa hiyo tuangalie kilichoko mbele. Walikuwa na haki yao, lakini sengine wanatumia haki yao vibaya, hawahoji upande wa pili. Bwana wewe bwana umeambiwa bwana wewe bwana wewe hichi kuna jambo tuambie bwana. Ni wewe, hebu tusikie hata kauli yako. Hakuna bwana. Kuna wengine wamesema mpaka wameweza kusema hana, lakini unakubali tu kwenye mchezo wetu wa mpira vitu kosekani, vipo vingi. Lakini ninachoshukuru ni kwamba umo umeelewa.
Ndio.
Umeelewa, umefahamu na umetambua kwamba sahihi ni nani. Kwa hiyo hayo tunaacha tu yaendelee. Ni mambo yetu kwenye mpira. Zamani tulikuwa tunasema tuna masantula hiyo ngoma ya mpwita.
Halijakushtua.
Kwa kweli sikushtuka kwa sababu najua kweli. Kweli naijua. Nashtukaje?
Okay.
Mimi naitwa Juma Ramadhani Mgunda. Sasa ukataja Juma Ramadhani Mgunda nashtuka. Labda nishtuka ananiita ni nani?
Lakini kwamba ni jina lako, itabidi mnifanyie haraka sana mkapata vipimo vya kichwa. Lakini ilitokea walioshtuka ni wale waliokuwa karibu yangu.
Yeah.
Unajua tuna familia, tuna watu wengi.
Ndio.
Na kuna wale ambao kwa wanajua sasa, hii ni vipi? Ambaye simu ni muda utasema. Muda utasema. Na nashukuru muda umesema.
Sawa coach, tuko Malawi na tunakabiliwa na kibarua kigumu siku ya kesho Jumamosi. Wewe ni kocha mkubwa mwenye elimu kubwa na uzoefu mkubwa na
Pande moja kuna kucheka.
Cheka.
Hiyo haiwezekani kukosekana. Upande wa pili ukitoka ile sehemu ile utakutana na mwenge unaowaka umeshikwa na mkono wenye maso. Sasa mkishaelewana hivyo, hamtapishana hata siku moja. Najua nikifanya hivi tutacheka. Nikifanya hivi vingine utakutana na ule mkono nusu ulioshika mwenge.
Nakupelekea moto.
Kwa hiyo hilo mkiliweka sahihi mapema. Sisi ni binadamu, nobody is perfect.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna kukoseana, kuna nini, lakini mtu akielewa kwamba majukumu yake na wajibu wake, basi kukosana kutakosekana. Lakini hilo ndio lilikuwa kubwa kwangu la kwanza kuambia vijana wangu.
Morali ikoje kwa vijana wako? Jana umetrain nao kwa mara ya kwanza, leo umeshinda nao. Ni kwa namna gani umeona wana utayari kuelekea kesho?
Tayari nimejaribu kuzungumza, nimezungumza na captains, nimezungumza na wachezaji senior players, na leo pia mazoezini nitaenda kuzungumza nao. Na hivi ninavyokuambia wako kwenye kikao cha kwao, na nimewaambia hichi si hakituhusu, ni cha kwenu wao wenyewe. Hiyo yote ni kujitayarisha kwa mchezo wa kesho.
Yeah.
Inaona kwamba kuna kitu kimewagusa, kuna kitu kiko kwenye nafsi yao, na wanaelewa kabisa watendaji wa mwisho ni wao.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni lazima nao wajiandae kiakili, pamoja kwamba kazi ya kujiandaa kimwili kuna hata kiakili psychology lazima tuandae wao, lakini ule utayari hasa wa kutoka unatoka kwenye moyo.
Yeah. Ni wao.
Sasa wewe kama hutaki kaka, hata nikija na fimbo nyuma huendi. Kwa hiyo hii kitendo pekee yao cha wao kukaa na kuanza kujijadili wao wenyewe na kudiscuss mchezo wa kesho itakuwaje, kwanza ni faraja mimi kama head of technical kwamba watu wanaelewa sasa majukumu yao ni nini na kesho kama wao wanahitajika wakafanye nini. Ni jambo jema sana.
Nyasa Big Bullets, muda kwako umekuwa ni mdogo kuwasoma wapinzani wako, lakini naamini kwa huo muda mchache umepata walau ABC za kuona unakwenda kuanzia wapi. Ni wapinzani wa aina gani na kwenda kukumbana nao kesho?
Kama nikiri kwamba ni kweli nimewaona tu kwenye clips zao na mechi zao chache na kuona nguvu yao iko wapi na weakness yao iko wapi. Na kabla kuja kukaa na nyinyi hapa nilikuwa na kipindi na vijana hapo, kuwaonyesha jinsi wale walivyo, nguvu yao iko wapi na mapungufu yao yako wapi, nini cha kufanya kuzuia ile strength yao, kipi cha kufanya kutumia mapungufu yao. Tumezungumza na ndio baada ya hapo ndio wamekaa kwenye kikao chao. Kwa hiyo nimewaona ni timu ambayo sio ya kubeza, ni timu ambayo unaiona kabisa inacheza kitimu. Kwa hiyo na wanacheza nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kufanya. Kwa hiyo ni jambo jema na nalishukuru sana kwamba uongozi umeliona hilo. Kwa kweli inafurahisha. Inafurahisha sana sana. Na Sebastian nimesoma naye mie. Kwanza kuna tofauti, wale ni Coast, sisi ni Simba.
Ya kwanza, ya pili.
Ya pili kuna vitu vingi sana, unajua mazingira ya Coastal Union na Simba kuna tofauti. Tamaduni za wale waheshimiwa na tamaduni za sisi waheshimiwa sasa hivi tofauti. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa tu, kwanza ya majina yao. Unaona bwana, wale the Fox huku Simba.
Yeah.
Kwa hiyo Simba na utaratibu wao, the Fox nao na utaratibu wao. Kwa hiyo kuna tofauti ipo. Lakini kweli ni kwamba hii ni kazi ambayo tulikuwa tunafanya kule ndio inaendelea kuendeleza huku. Na hilo ndilo kubwa.
Mwisho kabisa, mashabiki unawaambiaje kuelekea kesho?
Niseme kitu kimoja tu kama nilivyosema awali, sitaki kutoa sababu. Ukishakubali kuvaa gwanda wewe ni mwanajeshi. Kwa hiyo niwaombe. Unajua hata si kidini tumeambiwa tuwe na subira. Naamini kabisa vijana baada ya kuzungumza nao wanaelewa majukumu yao, wajibu wao, watu wanahitaji nini kutoka Simba Sports, Watanzania wanahitaji nini kutoka kwao. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba vijana wanaelewa hilo, wanafahamu hivyo, wanatambua hivyo, na naamini kesho watajitoa kwa ajili ya Simba Sports Club.
Asante.
Kocha sawa, Ahmed ame.
Na ndio maana niliongea nao kidogo. Kwa hiyo sikutaka sema tutaonja asali kule, tutaonja wanajua wao walikuwa na ilamba kabisa.
Kwa kuwa wanajua kulamba asali na utamu wake, nafikiri watawajibika ipasavyo kuhakikisha kwamba wanaendelea kulamba asali.
Kwa upande mwingine sasa, wameonja asali kiganjani kwa kuchukua wewe kuweka kama kocha wao wa muda. Watachonga mzinga kwa kukupa gurudumu zima, kwa bwana, sasa tumeonja asali imeshakuwa ni tamu, tunachonga mzinga, chukua nenda nalo.
Ni jambo la muda, tusubiri tuone. Hilo ni jambo la muda. Kwanza tufanye kazi kwanza, alafu mengine yatazungumzika.
Tutafune karanga kwanza.
Baadaye tupige mluzi.